Mashavu mwenye kope zako mjini, dada mwenye kope za fagia uwanja. Inavyoonekana tu kwa mtazamo wa kawaida ni mweupe bila hata kujiangalia, ila kwa asili yako ya ndani una nyota ya punda, na muda unapoelekea si muda utabadili hatima maisha yako, kwa maana duka unalolitegemea basi utakwenda kulifilisi. Hivyo jaribu kuwa makini na matendo ambayo unafanya, unaweza ukajikuta unapoteza hata umuhimu kwako pasina wewe kutegemea.
Hey, Mungu we, hii siku ya leo naiishe kwanza, maana haya mwenzetu wewe mtabiri nani? Maana nataka nikujue kwanza, alafu nikujibu hayo maswali yako, sijui gengengenge zako. Nataka nikufahamu mwenzetu nani?
Ni sawa, sina haja ya kujitambulisha kama wanawake wanaoimba taarabu, ila natambulika kwa uwezo wa kazi yangu. Naitwa Mzidole wa Wazidole, Zela miuno mgando, unasogoja mix bias. Wengi wanapenda kuniita mkono wa buza. Ukiliita king basi utakuwa hujakosea.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya.
Sasa nitafanyaje jamani? Mimi ndugu zangu wenyewe ndo hawa hawa nawategemea, alafu inakuja kutokea mambo kama haya, maanake nini jamani? Mungu naomba unisaidie basi nipite katika hii changamoto ambayo naipitia kwa muda huu, sielewi.
Kwani kaka ulienda wapi?
Mimi natoka kwa Narabuku.
Narabuku tena? Wakati tumrudi nimekwambia kaa hapa tupumzike nyumbani, umetoka tena. Sasa kwa Narabuku huko ulienda kufanyaje?
Kwa Narabuku mimi nimeenda kwa ajili ya kujihakikishia kama kweli kaibiwa. Kaibiwa hizo fedha na kaibiwa hiyo simu. Lakini yule bwana, cha ajabu kitu ambacho nimekikuta kule cha kustaajabisha kidogo. Yaani yule bwana katika maongezi yetu alikuja kuniambia kwamba yeye ameibiwa fedha ya kununulia nazi. Yaani mtaji wake wa nazi ndio umeibiwa na huyo mdogo wangu mie. Ila nilipofika kwenye genge lake nimekutana na nazi ko. Na ndio maana nakwambiaje mdogo wangu, wewe ndo unamjua mdogo wako vizuri Kana. Je, huyo Kana kaiba hela kweli au ndio maneno haya kuambiwa au yawaja haya na mambo mengi? Mdogo wangu, nielekezeni basi, nifumbueni macho.
Hiyo pesa Kana hajachukua. Laiti kama angekuwa amechukua mimi angenipangilia. Mbona tuwafanya michezo kibao na ananiambia hiyo 900,999 hajaichukua. Niamini mimi kakaangu.
Kwa hiyo inawezekana analetea kanyaga boya eh?
Anakupiga.
Sasa mwanangu tayari mkamato na ngozi ndo mwizi wa nyama tayari ishatokea kama hivi. Nafanyaje wadogo zangu mshaya bananga? Unafikiri mimi nafanyaje? Da, imenichanganya kweli.
Sio unachovuruga hapo, unavuruga kitu gani? Wakati mimi nimekwambia kaa tulie, hiyo simu itapatikana. Wengi wako wewe wa nini unahangaika hangaika mara unampata, sio unampata unamwambia nini wewe? Wewe kaka wewe Narabuku unachomwogopea wewe hasa unachomwogopea yule kaka kitu gani? Ile midevu yake, ule ugoko wake, ile fimbo yake, wewe ukifanya ndio unachomwogopea wewe.
Wewe mdogo wangu tena koma. Ukome kweli kweli, na unapotaja jina lake ulitaje kwa heshima, ulitaje kwa kituo. Na hapa hamna anayetusikia. Labda nikupe historia yake kidogo. Narabuku. Yule bwana na familia yake yote Ni wachawi, kuanzia babu yake mpaka baba yake hadi yeye mwenyewe. Hiyo siri nakupa wewe kama familia yangu, na kitu ambacho haukijui, kuna kipindi hapa tulikuwa tunagombania madaraka na tukakubaliana mimi na wajumbe wenzangu 80. Piga mahesabu mdogo wangu, wajumbe 80 tumekubaliana yule bwana tumpinge. Lakini cha ajabu kilichotokea katika kura za watu 80 na kitu, nimejikuta mimi peke yangu ndio nina kura ya hapana. Mpaka najishangaa, hivi kweli tunaambiana tukafanye vita, tukafanye vita, maandamano, najikuta mwenyewe ndio kitu ambacho kimenitokea.
Sasa nikurekebishe kwanza kwa ulioyaongea. Hili sio fagio, hizi zinaitwa kopi, nikimaanisha kwamba mimi naitwa Jasmini Mikopi, na hili sio duka, hii ni supermarket. Ukipenda unaita supermarket ndogo. Ndaye miliki mimi Jasmini Mikopi, mtoto mdogo, pesa nyingi. Sawa. Sasa naona wewe umetumwa, maana wachawi wa mtaa wote washanishindwa. Ushanielewa eh? Tena washanishindwa. Sasa naona wameamua kuleta kitu kipya, sijui nani, sijui zidole, sijui kitu gani kitu gani. Sikiliza nikwambie kaka, yaani mimi ndo Jasmini, hakuna anayeniweza mtaa huu, na kama umetumwa na kurudia tena, na ndo nakwambia, yaani mi watu wa mtaa huu washanishindwa, umenielewa? Yaani mi ndo naitwa Jasmini Mikope, alafu nyota yangu inawaka na unaambia mi niko bure. Mimi sio bure, na akili zangu timamu. Upo nyonyo? Haya, sema shida yako nikusaidie nini?
Ni sawa, ila sikuwa na muda wa kuimba taarabu na wewe, wala siwezi kuyatupa maneno yangu kwenye ubongo wa panzi kama wa kwako. Naitwa Mzidole, muona Mazinde na ushagari akateleza.
Mtihani huu jamani. Ah, huu mtaa una mambo. Likitoka hili linaingia hili. Mshanishinda na mniwezi. Mimi ndo Jasmini Mikopi. Hey, hodi we! La!
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala
Nacheka sio kwa mazuri, yaani unanichekesha.
Na kwenye yale magenge alianza kuongoza babu yake. Alipotoka babu yake akaja kuongoza baba yake, na mpaka leo anaongoza yeye. Yule bwana ameanza kuongoza lile genge, yale magenge yote ya pale, akiwa na umri wa miaka 8. Yaani wale kama Wamasai, yaani mtoto akizaliwa mdogo tu anatafutiwa bwana pale pale na ming'ombe inaletwa. Ndio wale sasa kina Narabuku. Unapozungumza hilo jina ulizungumze kwa kituo, mdogo wangu, tena ukome, shona domo lako hilo, usimchezee Narabuku hata siku moja. Yule jau ana uwezo wa kukufelisha muda huo huo, na katika watu ambao wakikwambia kesho utoboi hautoboi ni yule. Wewe mdogo wangu koma,
Sasa sikia nikwambie bro, wewe nenda ndani kapumzike. Kuhusu Narabuku hiyo simu niachie mimi. Yaani wewe kuwa huru, relax. Jiache, mbona mimi niko fresh tu, mimi mbona simuogopi? Afu mimi namtaka Narabuku.
unamtaka sasa.
Eh, mimi namtaka.
Basi nisikilize mdogo wangu, mpigie huyo kana vizuri tu, tena umuelekeze kwa kituo, mwambie kaka yako hataki matatizo, hataki shida na wewe, kabla haja kutoa utumbo, maanake nitamwaga utumbo kwa mambo ya kipumbavu anaoniletea, ananiharibia mimi CV zangu, maanake nini? Mwambie arudishe fedha za watu, tena msisitize asitumie hata shilingi 100. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Asitumie wala 100.
Nenda kapumzike.
Ehe, mwelekeze bwana.
Naambia, yani sikutegemea. Elo si mtendaji, si mwenyekiti, si nani nani kiongozi hapa, afu unamuogopa ogopa wewe Narabuku kweli Narabuka.
Wewe nasemaje? Kwenye maisha yangu mimi hakuna utendaji. Nife kisa utendaji au ujumbe. We kuweza, we kuweza.
Ah, nenda kapumzike basi.
Asitumie hata 100. Mwambie ukweli.
Sasa unalia nini? Nimekwambia acha kulia bwana. Hivi ukianza kulia mimi ndo unanitia hasira ujue. Narabuku, yani hatukae kidogo tukapumzika? Narabuku, Narabuku, Narabuku ndio nani?
Mimi namtaka yani siko yani wewe asijichanganye. Oya mimi mtoto wa Vingunguti mwambie. Oho. Ehe, babu vipi hapo? Ah, mwanangu huku sio poa wala nini. Huyo Kane vipi hapo ametokea? Ah. Basi mwanangu ukimwona jitahidi sana nipe niongee naye, maana huku mimi kaniachia msala kinoma. Kuna boya anawasumbua sumbua kweli, kamuibia simu basi yani muda wote hatukae tukapumua, muda wote anakuja kutuamshia popo tu hapa. Poa mwanangu, jitahidi ukimwona nipe niongee naye. Okay, poa poa, baridi. Poa. Bro.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu yale.
Na kama yule binti asingekuwa mwali wako, asingeweza kuliona jua la kesho. Kwa hiki ambacho amenifanyia, kaleta dharau, na kama unavyonijua Narabuku sipendi dharau. Mtu akileta dharau naruka naye.
Kwani aliiba nazi ngapi?
Kaiba nazi moja.
Nazi moja ndio ungempa adhabu yote hiyo?
Mtu chake cha mtu mavi, ningemuonyesha mimi ni nani katika ulimwengu huu.
Sawa. Tuna mambo mengi ya kufanya. Sioni sababu sasa hivi ya kuhangaika na swala moja. Yule ni mtoto mdogo sana. Nitazungumza naye. Tu focus na mambo ya msingi zaidi.
Ninamwacha kwa heshima yako, lakini kaa chini mwelekeze mwali wako Kigego, mwali wako Luli, mwali wako Msongo, kuwa kuna watu wengine kwenye mtaa huu hawapaswi kuguswa kwa chochote. Na Narabuku mwali wako chizi huyo.
Limeisha hiyo.
Nimekuelewa.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo.
Yaani ukisikia tembea uyaone ndo leo. Leo nimeyaona. Kumbe mtaani kwangu kuna wezi wa design hii. Tena wanaovaa nguo za kupendeza, fulu vitopu. Wapo katika mtaa wangu na mimi binafsi sijui. Kitu ambacho kinanisikitisha zaidi ni watoto wa kike. Ah, hii imeniuma sana. Yaani hili limeniliza sana. Na kwa nini tunakutana na wewe barabarani? Kwani una kwenu wewe? Mtaani kwenu wapi?
Nikipajua mimi inatosha ndugu yangu. Afu baba jua ni kali. Sema ulichoniitia.
Alafu koma wewe. Usinijibu mimi ujinga. Mimi ni mjumbe wa serikali hii. Kwa hiyo unapozungumza na mimi unatakiwa ufuate muongozo wote wa kiserikali. Tunaelewana? Haya, nataka simu ambayo amekupa huyu kijana huyu. Mlipouziana sipajui, lakini mimi nahitaji hiyo simu sasa hivi. Sitaki ujinga.
Mimi ile simu nimempa bwana wangu. Alikuwa na changamoto, kwa hiyo mimi nikampa asovu.
Sema demu unazingua sana ujue. Yaani simu hata siku mbili haina tayari ushampa bwanako.
We kaka pumu, usinipangie matumizi. Hela si nimekupa yeye. Kila kitu si changu, sina kinacho.
We sholi vipi, mbona kama hivyo sasa? Unajikuta unatuweza, si ndio? Yaani unaongea, yani unaongea ongea utumbo tu, hujui hata hapa alisimama ni nani, hujui kama huyu ni mjumbe wako au? Yaani unaongea ongea tu unajishaua shaua, unaona kama hapo unaongea na mpenzi wako, si ndio? Unajikuta piskali sana au sio? Oya we, tuambie simu iko wapi? Hatujaja kwenye urembo hapa. Hatujaja kwenye fashion show kukuangalia sijui umevaaje umevaaje. Si unataka maelekezo simu iko wapi? Umeelewa?
Usinijibu pumbavu hata kidogo. Unaongea na mjumbe hapa, acha ujinga. Wewe huyo bwana wako ni nani?
Sijui mtoto wa mzee Mpemba. Wewe si unamjua?
Ah, mtoto wa mzee Mpemba huyu huyu Mwarabu koko au huyu Mpemba mtoto wa Zanzibar? Eh?
Eh, ndo huyo huyo.
Sasa yule si Mwarabu jamani yule. Ambapo kwao kuna visima.
Na yeye anashiriki kuhongwa. Yaani anakubali vipi kuhongwa na mwanamke? Jamani, hili limekaaje? Mbona tunapigwa hapa hapa tena na kitu kizito eh? Haya, na wewe shogangu unahongaje? Unakubali vipi kumhonga mwanaume? Alikushika wapi? Alikuchokonoa chokonoa wapi? Au ulimpa nini mpaka ukaamua muhonge? Naomba unisikilize sasa, hayo hayanihusu. Umenielewa eh? Ile simu mwenye nayo ni Narabuku.
We mbona hujasema kama simu ni ya Narabuku? Tena ni ya wizi. Hivi unajua umeniingiza pabaya we mkaka wewe.
Mwenyewe hata sikujua kama simu ni Narabuku. Yaani kisha kwa kisanga hiki hapa ujue yani. Sasa sijui tunafanyaje yani.
Tena yule baba anamuogopa kama ukoma. Mimi sitaki shida kwenye uongozi wangu. Naomba dadangu, mdogo wangu, utupeleke kwa huyo Joo. Manake sisi hatujui kwa muda huu tunampata wapi.
Hapa yuko nyumbani kwake. Kwa mimi cha kufanya hapa nitampigia simu ili aape hiyo simu yenu. Afu na wewe hizo biashara biashara zako mwanzo leo mwisho leo, sawa? Kwa mfateni nyumbani, mimi hapa nampigia simu.
Basi naomba unisikilize vizuri. Mpigie simu mwambie mjumbe anakuja nyumbani kwako. Ukae mlangoni, sitaki shida. Tuondoke kwa huyo Joo, Mwarabu yule.
Wewe tukamalizane.
Haya, ujambo?
Jambo. Shikamoo.
Marahaba. Haya, vipi nasikia umeiba nazi za watu?
Na umepata hizo taarifa?
Ulitegemea nisizipate? Nimekaa na wewe nikakufundisha. Nimekaa takriban nawe siku 3 tu. Nakuja nasikia taarifa umeiba nazi za watu, sijui vigoma ni wewe. Mbona unakuwa kigego? Ndio nilivyokufunda hivyo. Sasa
Nimeiba tu nazi moja.
Sasa umeambiwa uibe? Unajua maana nazi? Nakuuliza, unajua maana nazi? Nilikufundisha nazi kakunie chumbani, wewe unaenda kuiba nazi. Haya, ungeinyonyoa basi ukaichuna pale pale ukaitwanga. Sura kama banio na mikope yako. Nyo. Hivi unajua maana nazi wewe? Ndio nilivyokufunza hivyo. Nimekufunda mwalimu wangu nikakwambia, sharti ya nazi ukitaka kuikuna ni lazima kwanza utoe yale manyoya manyoya. Na kabla kuitoa yale manyoya ni lazima uiloweke. Mwangalie. Haya basi ungeikuna huko huko. Nazi na ukunaji wake. Nazi na mkao wake. Sio umekaa tu. Mwana tumanina. Hivi umjui Narabuku? Sasa endelea na tabia yako hiyo hiyo. Hebu nitokee hapa. Jo. Sio kanifanya nionekane kungudume nimekufunza vibaya mimi. Toka. Sura kama bania na mikope yako. Wale wengine sijui wanatoka wapi. Bahati yake ningemnyoa na majivu angeshika adabu.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Oh, IRM Production baba.